Trust me, yani hata kama umenikataza kwa vyovyote vile lazima nije kumiliki binti mkali kama wewe.
Ah, mtu wa ajabu sana. Achana naye, mfahamu. Utakupotezea time. Achana naye.
But uone hivyo Shamiri, mimi namuona mtoto fulani wa kishua sana, alafu akiambatana na kijogoa mjini kama mimi, unaonaje?
Hapana, mimi sikushauri ndugu yangu. Achana naye. Mtu mjui. Utakupotezea time. Fanya yako.
Okay. Tunaweza tukaongea kidogo tafadhali, please.
Kuna nini kaka?
Give me a time, give me a time.
Kaka jamani, ndio unavuta. Hayo makubwa.
Tafadhali, mnaweza mkana no, please.
Kaka bwana, kaka.
Sawa.
Tulia kaka, mimi tulia. Siku moja, unajua haya ni maisha, si ndio? Sasa unapomkweli mtu haraka haraka, huwezi kumfuata bila unamdai.
Afu anavuta. Afu mbona unanivuta?
Eh, hata kama mimi kwa mfano nahisi kama wewe ni mwizi.
Mimi unanifahamu.
Please, naomba yani jamani tafadhali nipeni dakika chache tu, hata mbili tu
Bana, tuondokeni.
Ungekuwa umeomba ni kweli na kutosha mwenzangu wao.
zitanitosha. Ya, nafikiri itakuwa sio vibaya kufahamu jina lako.
Naitwa Tausi.
Unaitwa Ya, I'm Jeff.
Yeah. Okay.
Ya, nakumbuka siku ya kwanza ulikuwa unaenda, I think it was a club, nilikuona kwa mbali. Ila kusema ukweli moyo wangu ulipasuka kwa ajili yako, nimekupenda sana, nimetokea kukupenda. Kuanzia muonekano wako ulivyokuwa mzuri, mrembo, Mungu amekubariki mno. Sasa ningependa kwamba kama tunaweza tukawa partners, kwa sababu it's just serious kwamba I love you and moyo wangu umetokea kwamba like we match, na ningependezwa kama tungeweza kuwa pamoja as partners tukaendesha maisha. Sijui unaonaje?
Nashukuru kusikia hivyo. And because first time nilivyokuona pia nilitokea kupenda.